Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, kwa leo tunaendelea na somo la pili la mada yetu ya kwanza ya sayansi darasa la tatu ambayo ni mada inayoitwa mazingira. Somo hili la leo linahusiana na sifa za viumbe hai. Sifa za viumbe hai ni kama ifuatavyo. Sifa ya kwanza ni kwamba viumbe hai hukua. Sifa ya kwanza ni kukua, ya pili kuzaliana, ya tatu kula, ya nne kutoa takamwili, ya tano kupumua, ya sita kuhisi na ya saba kujongea. Sifa ya kukua. Viumbe hai hukua na kuongezeka kimo na uzito. Mfano binadamu hukua kwa kupitia hatua mbalimbali za ukuaji. Hatua hizo ni kama vile utoto, ujana, utu uzima hadi uzee. Pia mimea hukua kwa kuongezeka kimo. Sifa ya pili ambayo ni kuzaliana. Viumbe hai huzaliana, kwa mfano mimea huzaliana kwa kutoa mbegu, wanyama huzaliana kwa kuzaa watoto au kutaga mayai. Na maana ya kuzaliana ni kitendo ambapo viumbe huongeza idadi ya viumbe. Sifa nyingine ya tatu ni kula. Viumbe hai hula ili viweze kupata nguvu za kuweza kufanya kazi mbalimbali. Kula ni mojawapo ya sifa za viumbe hai ili viweze kuishi. Ili viumbe hai viweze kuishi vinahitaji chakula. Bila chakula viumbe hai hufa. Kutoa taka mwili ni sifa nyingine ya viumbe hai. Kwa kuwa ndani ya miili ya viumbe hai kuna matendo mbalimbali huwa yanafanyika. Kwa hiyo hayo matendo huwa yanazalisha taka, na hizo taka ni hatari kwa mwili, kwa hiyo inatakiwa zitoke ndani ya mwili. Sasa kitendo cha kutoa hizo taka kutoka mwilini tunakiita kutoa taka mwili. Kupumua. Kupumua ni sifa nyingine ya kiumbe hai. Viumbe hai huhitaji gesi mbalimbali ili kuweza kufanya matendo mbalimbali ndani ya miili yao. Kwa mfano, viumbe hai vinahitaji hewa ya oksijeni kwa ajili ya kuunguza vyakula na kuweza kutengeneza nishati. Kwa hiyo viumbe hai huvuta hewa ya oksijeni. Kwa mfano kama wanyama huvuta kwa wingi hewa ya oksijeni na hutoa nje hewa ya carbon dioxide, na mimea huvuta kwa wingi hewa ya carbon dioxide kwa ajili ya kutengeneza chakula na pia hutoa kwa wingi hewa ya oksijeni wakati wa mchana. Na hewa ya oksijeni inatokana na kitendo kinachoitwa photosynthesis, kitendo cha utengenezaji wa chakula ndani ya mimea. Sifa nyingine ya viumbe hai ni kuhisi. Kuhisi ni sifa mojawapo ya kiumbe hai. Yaani unaposema kuhisi ni kitendo ambapo viumbe hai vinaitikia vichocheo. Kwa mfano viumbe hai huweza kuitikia kichocheo cha sauti. Kwa mfano wanyama huweza kusikia sauti mbalimbali. Kuitikia kichocheo cha mwanga. Wanyama wanaweza kuitikia mwanga kwa kuona, kutumia macho. Lakini pia mimea na yenyewe inaweza ikaitikia kichocheo cha mwanga pale inapokuwa kuelekea mahali ambapo kuna mwanga. Mimea huwa inapinda kuelekea mahali ambapo kuna mwanga. Kujongea ni sifa nyingine ya viumbe hai, na maana ya kujongea ni kitendo cha kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kiumbe kinaweza kikahama chote kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au sehemu ya mwili wa kiumbe inaweza ikahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mimea huwa haihami yote, ila sehemu yake ndiyo inayohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano mizizi ya mimea huhama kutoka kwenye mmea kuelekea mahali ambapo kuna maji ili kuweza kufyonza maji, lakini pia shina la mmea huweza kuhama kuelekea mahali ambapo kuna mwanga wa jua ili kuweza kupata mwanga wa jua kwa ajili ya kutengeneza chakula chake. Sasa hapa kuna zoezi naomba ulifanye ili uweze kujipima. Swali la kwanza linasema kwamba kitendo cha kiumbe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine huitwa. Swali la pili, taja viumbe hai wanaojongea kwa kuruka. Taja wawili. Swali la tatu, taja viumbe hai wanaojongea kwa kutambaa. Taja viumbe hai wawili. Swali la nne linasema kwamba taja viumbe hai wanaojongea kwa kupaa. Taja walau viumbe wawili. Swali la tano, taja viumbe hai wanaojongea kwa kuogelea. Taja walau viumbe wawili.
Sasa tunaingia kipengele kingine ambacho kinaitwa kuthamini vitu na viumbe hai. Viumbe hai huthaminiwa kwa kulindwa, kupewa chakula, maji na kuhifadhiwa katika mazingira salama. Kwa mfano pale unapowalisha wanyama, unapopeleka wanyama kwenye malisho ya majani, kwa mfano ng'ombe unapowapeleka kwenye majani, pale unakuwa unawathamini na kuwalinda viumbe hai. Na pale unapomwagilizia bustani maji, unakuwa unathamini viumbe hai, unakuwa unathamini mimea. Pale unapoweka mbolea kwenye mimea, unakuwa unaithamini ili iweze kukua. Pia tunapaswa kutunza mazingira ili kuwezesha viumbe hai kuzaliana, kukua na kuishi. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza mazingira. Bila kutunza mazingira viumbe hai wanakufa. Kwa mfano, tusipotunza mazingira tukakata miti hovyo, viumbe hai vinaweza vikatoweka katika mazingira. Viumbe hai wanaweza wakafa, mimea itatoweka katika mazingira, wadudu pia watatoweka katika mazingira kutokana kwamba tumeondoa makazi ya hao wadudu, lakini pia mimea yenyewe inatoweka katika mazingira kutokana na ukataji wa mazingira hayo ovyo. Kwa hiyo tunatakiwa tutunze mazingira ili kutunza mazingira na ili viumbe hai waweze kuishi katika mazingira na waweze kuzaliana na kuongezeka. Vitu na viumbe hai. Vitu na viumbe hai hatari. Ni muhimu kuchukua tahadhari unapofanya uchunguzi wa kisayansi katika mazingira. Hii ni kwa sababu baadhi ya viumbe hai wanauma na wana sumu kali. Vile vile baadhi ya viumbe wanachoma, wanaunguza na kutoa harufu kali. Mfano wa vitu hatari katika mazingira ni wembe, sindano, kisu, kaa la moto, nyoka, nyuki na mbu. Nyoka na mbu pamoja na nyuki ni mfano wa viumbe ambao ni hatari katika mazingira. Kwa mfano, mbu ni kiumbe anayeeneza ugonjwa wa malaria. Akikung'ata, akikuuma, unaweza ukapata ugonjwa wa malaria. Nyoka pia ni kiumbe ambaye ana sumu kali. Kwa hiyo akikuuma unaweza ukafa. Lakini pia nyuki na wenyewe ni hatari katika mazingira. Sasa hapa kuna zoezi naomba ulifanye. Chagua herufi ya jibu sahihi kukamilisha sentence. Viumbe hai wakikosa hewa: A. Huishi. B. Hufa. C. Hutembea. Kati ya wadudu wafuatao ni yupi? Hilo swali la pili. Kati ya wadudu wafuatao ni yupi ana sumu kali? A. Kipepeo. B. Mende. C. Nge. Swali la tatu nasema kwamba mdudu anayeeneza ugonjwa wa malaria anaitwa A. Mbu. B. Nzi. C. Viroboto. Sasa hapo chagua jibu ambalo ni sahihi. Swali la nne. Sifa mojawapo ya kiumbe hai ni A. Kujificha. B. Kukua. C. Kucheza. Swali la tano. Viumbe hai huongezeka idadi kwa njia ya A. Kujongea. B. Kula. C. Kuzaliana. Kwa hiyo hapo utachagua jibu ambalo naona ni sahihi